Yake hayana ukweli, kwani chama cha ACT Wazalendo hakijawahi kumwogopa Samia wala hakijawahi kuiogopa CCM katika kinyang'anyiro cha nafasi yoyote, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani. Isipokuwa yeye ndiye anamuogopa Mpina, anamuogopa Bi Fatima Fereji, anakiogopa chama chetu cha ACT Wazalendo. Na ndio maana nilienguliwa na INEC kwa hila, kwa kuzuiwa getini kurejesha fomu ya uteuzi zilizokuwa zimejazwa kikamilifu, wadhamini pamoja na kiapo Mahakama Kuu, na kukamilisha taratibu zote za malipo ya milioni 1, na hata baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dodoma kunirejesha kwenye mchakato wa kugombea. Hivi sasa mtawala anajua fika kuwa kesi iko Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, na wakati wote kuanzia sasa mahakama inaweza kuamua chochote ikiwemo kufuta uchaguzi na kuamuru uchaguzi huo urudiwe, na hivyo mechi ikaanza upya. Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kama itaendelea kukalia kimya kesi yetu, tutapeleka mashtaka hayo katika Mahakama ya Afrika ya Mashariki, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, na kupeleka vielelezo Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, yani ICC The Hague. Ndugu waandishi wa habari, mgombea wa urais wa Zanzibar ndugu Osman Masudi Osman alimaarufu Omo alinyang'anywa ushindi kwa nguvu huko Zanzibar, na wagombea wa ubunge, uwakilishi, udiwani walipokonywa ushindi kwa nguvu, na wengi wamefungua kesi katika mahakama kuu za Tanzania bara na Tanzania na Zanzibar kupinga matokeo hayo. Hivyo CCM haiwezi kuwa tishio kwa ACT Wazalendo na wala haiwezi kuwa tishio kwa Mpina. Serikali imeshindwa kutenga muda wa kushiriki mazishi, kuhani wala kupeperusha bendera ya taifa nusu mlingoti kama ishara ya kuwaenzi wa Tanzania hao wasio na hatia waliopoteza maisha. Na kama taifa letu tunapopata majanga makubwa kama haya huwa tunatenga muda wa kuomboleza, lakini kipindi hiki imekuwa tofauti kabisa. Serikali inaendelea na shughuli zake, bunge linaendelea na shughuli zake, hakuna bendera kupepea nusu mlingoti, kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Wala hatujaona kiongozi yoyote akishiriki hata kwenye mazishi ya watu ya ndugu zetu hawa ambao wamepoteza maisha. Itakumbuka Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa alitangaza siku tatu za maombolezo na bendera ya taifa ilipepea nusu mlingoti kutokana na ajali ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Leo maelfu kwa maelfu ya watu, hakuna bendera kupepea nusu mlingoti na wala vinginevyo. Hivyo idadi ya mwitikio wa kupiga kura iliyotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya watu milioni 31 ambao ni sawa na asilimia 87 ni ya kufikirika na haina ukweli wowote. Matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa, lakini pia hata tumeangalia wale waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa ambao wote wamesema kwamba huu uchaguzi wa Tanzania ulikuwa umejaa udanganyifu na haukuwa huru na hauna hata viwango vya kimataifa ya chaguzi za demokrasia. Hivyo matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hayana ukweli na hayaakisi uamuzi wa wananchi. Aidha ifahamike pia kuwa hakuna fidia itakayotolewa ya damu zilizomwagika za maelfu ya Watanzania isipokuwa ni kwa kuwajibika kwa serikali ikianza. Suala la kuwajibika halijaanzia Tanzania, ni la dunia nzima. Mtakumbuka mwaka 2007 aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair alijiuzuru nafasi yake ya waziri mkuu kutokana na matumizi makubwa ya nguvu yaliyosababisha vifo vya raia wasio na hatia, walemavu, kubakwa, kupoteza maisha, kupotea huko nchini Iraki katika vita ya operation ya kumuondoa rais wa Iraki Saddam Hussein kwa madai kuwa jeshi lake lilikuwa na silaha za maangamizi, yani WMD and Scud missile. Pia huko nchini Uingereza. Sasa hapa tunaona rais wa Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza anatenda resignation kwa watu waliouawa wa nchi nyingine, kwa watu walioonewa, kwa madhila walioyapata watu wa nchi nyingine, lakini akalazimika kujiuzuru kutokana na ukandamizaji na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu uliokuwa umefanyika. Pia huko nchini Nepal, waziri mkuu KP Sharma Oli amejiuzuru kutokana na kashfa ya vifo ya watu 22 waliouawa katika maandamano ya kupinga ufisadi nchini Nepal.
Sasa yeye alijiuzuru, watu 22 tu wamekufa. Leo sisi ni maelfu na mpaka hata serikali haiwezi kutaja idadi, lakini hamna mtu aliyewajibika hata mmoja mpaka sasa hivi. Lakini kule waziri mkuu aliondoka. Katika siku za hivi karibuni kumeibuka vuguvugu kubwa la mapinduzi ya kijeshi, yani military coup, katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo Burkina Faso, Gaboni, Guinea, Mali, Niger, Sudani, Madagascar na Guinea Bissau, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushamiri kwa rushwa na ufisadi katika nchi hizo, udanganyifu na wizi wa kura katika chaguzi, ukiukwaji wa haki za binadamu na kuzorota kwa hali ya usalama, kuminywa kwa demokrasia, kuingia mikataba mibovu na kuhamisha rasilimali za umma na kujimilikisha, usiri katika mikopo na ukosefu wa ajira, ajira na teuzi kutolewa kwa kigezo cha ndugu jamaa na marafiki na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Afrika umekuwa ukilaani na kupata jazba ya mapinduzi hayo na kuzisimamisha nchi hizo zinazotawaliwa kijeshi kushiriki vikao vya AU, jambo ambalo linazoofisha umoja huo. Badala ya AU kuweka vikwazo kwa nchi zilizopinduliwa, ilipaswa kuweka utaratibu unaoelewekwa wa kuwajibisha marais wa nchi wanachama wanaoshindwa kulinda katiba ya nchi zao na kuwajibika kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwashinikiza kuachia ngazi kabla ya kupinduliwa. Marais wa nchi za Afrika wajishughulishe na matatizo ya wananchi badala ya kukalia kupongezana. Kwa hiyo tuna shida kidogo katika bara la Afrika ambapo viongozi katika bara la Afrika wenyewe kazi kubwa ni kupongezana. Fulani ameshinda, utaona pongezi pale pale. Lakini kama fulani anavunja sheria, anavunja katiba ya nchi, amepinduliwa, nchi za Afrika ni za kwanza kulaani kwamba amepinduliwa. Lakini wakati yeye anafanya maovu ya kuvunja katiba ya nchi katika nchi husika, hakuna mtu anajali. Hata sasa hivi watu wameuawa idadi isiyojulikana. Hakuna mtu anayejali wala kuchukua hatua katika mabara yetu ya Afrika, na badala yake wanachukua watu wa nchi zingine kuja kutusaidia sisi Afrika. Ndugu waandishi wa habari, kusipofanyika mabadiliko, marais wa Afrika wataendelea kupinduliwa kila uchao. This is unstoppable force of change ambayo inaongozwa na vijana wa kizazi kipya, yani Gen Z, ambao kwa sasa 15% ya nchi za Afrika zimeshapinduliwa na zinaongozwa kijeshi, huku wananchi wakifurahia utawala huo na kuishi kwa amani. Mfano huko nchini Burkina Faso kwa Captain Ibrahim Traore. Naona wananchi wa nchi hiyo ya Burkina Faso wanakula maisha safi kabisa kuliko hata utawala wa kisiasa. Uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025 ufutwe na kuitishwa uchaguzi mwingine ndani ya siku 90. Jambo la tatu ninalotaka kulieleza kwenu ni kuwaeleza hali ya kesi ambayo nilikata rufaa, lakini uchaguzi ukafanyika mimi nikiwa mahakamani nasubiri rufaa yangu kusikilizwa. Kukata rufaa. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 21 Oktoba 2025 nilijulisha umma kuwa nimekata rufaa katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusu shauri la kikatiba namba 24027 la mwaka 2025 na kupinga kuenguliwa kwa INEC la kupinga kuenguliwa na INEC katika kinyang'anyiro cha kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Tarehe 22 Oktoba nilimwandikia barua Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa George Masaju kumwarifu kuwa nimekamilisha taratibu zote za ukataji wa rufaa na nimeshawasilisha rufaa yangu hiyo kwa hati ya dharura. Kwa hati ya dharura kwa shauri namba 22 21 22 ya mwaka 2025 na kumwomba apange jopo la majaji na kuanza kusikiliza kabla ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao ulipangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025, na ili kulinda haki yangu ya kugombea katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kulinda haki ya wapiga kura katika uchaguzi huo. Mnamo tarehe 23 Oktoba nilipokea majibu kutoka kwa Jaji Mkuu wa Tanzania kupitia barua yake yenye kumbu namba SAB kubwa 184/378/01A kubwa, ambapo katika barua hiyo alikiri kupokea nyaraka zangu zote za ukamilifu wa kufunguliwa kwa jarada, wa kufunguliwa kwa rufaa katika mahakama ya rufaa, ambapo nyaraka zote kuanzia notice of appeal, memorandum of appeal, record of appeal, ambapo kwa ujumla hadi ilipofika tarehe 23 Oktoba 2025 ambapo kitabu cha rufaa chenye kurasa 448.
Kilikabidhiwa katika mahakama hiyo na kwa mujibu wa rufaa. Kwa hiyo kitabu hiki chenye kurasa 448, kurasa 448 kilikabidhiwa, ambacho kinaeleza kila kitu na kimeweka nyaraka zote zinazotakiwa kwa ajili ya kukamilisha hatua ya kukata rufaa.